Imeeleza kuwa dawa za minyoo na kichocho zinazotolewa kwa watoto kuanzia umri wa miaka 5 na kuendelea ni kwa ajili ya kinga dhidi ya maradhi hayo na hazina uhusiano na kupunguza nguvu za kiume kama ambavyo jamii inadhani. Kauli hiyo imetolewa na mratibu wa magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele wa jiji la Tanga, Dr. Nassor Nassor, wakati wa semina ya kuwajengea uwezo wataalamu wa afya watakaohusika na usimamizi wa utoaji wa dawa za minyoo katika shule za msingi zilizoko kwenye halmashauri ya jiji hilo.
Napenda kuambia wakazi wa Tanga, wamezoea kusema kwamba dawa hizi labda zina madhara au zinapunguza nguvu za kiume na mambo mengine au uzazi. Dawa hizi hazipunguzi nguvu za kiume, ni dawa ambazo ni dawa za kawaida zinazotumika katika hospitali zetu na zimeshathibitishwa, na mtu yoyote akinywa basi anakunywa kwa ajili ya kuondoa minyoo, na hata ukienda hospitali utaandikiwa dawa hizo kwa ajili ya kuondoa minyoo. Kwa hiyo napenda kuwatoa hofu wakazi wa Tanga kwamba dawa zetu ni salama, hazina madhara. Watumie nafasi hii na fursa hii kuhakikisha kwamba watoto wote wanawatoa majumbani kwao kwenda katika shule ya karibu kuhakikisha wanakunywa dawa hizi.
Nao wataalamu wa afya walioshiriki semina hiyo waliitaka jamii kuwa na imani nao, kwani lengo la serikali ni kuhakikisha watoto wanakuwa na afya bora ili kuweza kupata elimu badala ya kuwa na magonjwa.
Zoezi hili ni muhimu sana na kila mwaka huwa linafanyika. Kwa hiyo tunawasihi wazazi kuwaruhusu watoto kwa ajili ya kuweza kunywa dawa hizo, maana dawa hizi zina umuhimu sana, maana zinazuia madhara mbalimbali ambayo yatokanayo na hiyo minyoo. Mfano, kuna baadhi ya minyoo huwa zinaleta kifafa, kuna baadhi ya minyoo huwa inateza kwamba magonjwa ya matumbo na mpaka kwamba inaweza kwamba ikafikia mtoto akafanyiwa operation.
Mafunzo haya yatanisaidia mimi katika kuwapa watoto wangu dawa, na nitahakikisha wanafunzi wote wanapata dawa, asiwepo hata mmoja ambaye hatapata dawa, kwa sababu ikitokea kwamba mtoto mmoja hatapokunywa dawa itapelekea yale maambukizi kuyaleta katika mazingira ya shule. Kwa hiyo nitajitahidi watoto wote wawepo wanaweze kupata dawa.
Jumla ya wanafunzi 72,000 walioko katika shule za msingi 108 za halmashauri ya jiji la Tanga wanatarajiwa kupatiwa dawa kinga za kutibu minyoo. Amina Omar, Tanga.